Hello, what's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohamed. Karibu sana na leo niko maeneo ya Arusha Pazuri. Chimbo ni moja tu, A Town ni Arusha Pazuri. Niko na Baba Husna, bana Shombe Shombe. Bana Harmorapa, mambo vipi?
That's the good man. How are you, bro?
I'm fine. Unajisikiaje kuwa Chuga kwanza first of all?
Yeah, it's a good. So air condition is well, so because it's very cool, yes, like in New York State. So I got you.
Bana Chimbo, umefika hapa Arusha Pazuri kwanza first of all, unaonaje mazingira ya Arusha Pazuri?
In general, so mi nimevutiwa sana, unajua. Nimevutiwa nilivyofika tu nimeona kwanza mandhari kuanzia nje mpaka ndani yanavutia, afu bado kama ni mapya kabisa hivi, kwa hiyo pana be attract yani like yani mtu kama mimi handsome boy in this world, so yani kupull up inakuele better than another place yani.
Bana, walivyoingia hapa kitu ambacho kimekuvutia kabla ya yote ulichokipata huduma ni huduma gani?
Cha kwanza first of all lazima kwa diko diko lizingatiwe unajua. Kwa diko diko limezingatiwa na diko diko liko poa sana upande wa chakula yani sababu unajua first of all wanasema kula lazima kuoga hiari. Kwa hiyo unaweza ukakata wiki hujaoga lakini kula huwezi kumaliza hata day moja yenyewe masaa 24 si unajuaga yale. Lazima yani utajifinya tu yani ile. Lakini first of all nimekula vizuri, nimepiga hizi drinks juice unajua zile kwa sababu I'm not use any alcohol like this one so unajua. Lakini but so my people ambao we using alcohol very so welcome, I mean so is a good place yani.
Unakaa Arusha kwa siku ngapi?
What?
Arusha unakaa kwa siku ngapi?
It depend because so hata 2 days, 3 days, one week, so it depend because Arusha kama like my hood, like nikizungumzia Dar es Salaam au Mtwara ambapo nimeborn nini mzaliwa yani unajua, so kwa hiyo afu yote ni Tanzania. Japo wenyewe watu wa Arusha mnajikuta ni kwamba Chugastan kwamba kama mnajisi mna rais wenu hivi yani mnajiona kama mko nchi nyingine hivi, lakini yote ni TZ, yani nyinyi ni TZ, mkubali mkatae yani.
Mbona Chuga ukituangalia tukoje?
Mko tu as a different afu ma people ambao wako Tanzania, yani nikizungumzia Tanzania nazungumzia mikoa yote ya Tanzania, ni kwamba yani kaa Chuga mko kivyenu vyenu hivi, hata lafuzi zenu watu fulani hivi mmeozaoza meno, yani nashangaa hujaoza hata meno yani. Sasa sijui wewe sio Chuga au bongo ulize swali wewe mtu wa Chuga au sio Chuga?
Mimi ni wa Chuga.
Sasa mbona hujaoza meno?
Anategemea na mazingira.
Mwa kameramani wako naye kaoza meno. Na mimi mwenyewe lakini mimi niko smart kwa sababu sio Chugastan. Japo nimezaliwa Chuga, unajua nimezaliwa Chuga na mimi chalia hapa para. Chalia hara kabisa, sema sija ile makuzi yangu hayajakuwa area this.
Bana, juzi niliona post yako, uliposti kwamba unapaa unaondoka dunia hii hapa. Bora uhame. Kufungua redio milioni ngapi? Bilioni 7. Kwa nini uliamua kufanya kitu kama kile?
Mimi sijui. So, au hapa sinaoni niko dunia nyingine, au ni niko dunia nyingine, niko kwetu nini hapa pazuri, yani Arusha pazuri unajua.
Arusha Pazuri.
So kwa hiyo niko dunia nyingine, niko Arusha pazuri. So nikishazoea dunia ya Dar es Salaam, kwa sasa niko dunia ya Arusha, ndani ya Arusha pazuri. So right now so I'm enjoy, I'm doing so the good place unajua. Kwa hiyo hata wageni, watalii, yes, of course wasanii na imani. After that naweza nikawa ripota mzuri wa kuelekeza kwamba ukitaka chimbo fulani la kinyama ambao limepoa lina mambo mengi unajua ile full kipupwe nini ubaridi fulani hivi si unajua kwa sababu ndani joto, kwa hiyo ukija huku kuna ubaridi fulani, si unaona hata huwezi kukuta da umekula yani ni vitu kama hivi au kama moja mbili tatu umevaa ndani, lakini da huwezi kumkuta, utakuta tu mtu ana vest nini fresh kinyamwezi. Kwa hiyo ni blesses this area because so hata like barabarani kunavutia, ni kutoka the way kule getini mpaka unaingia ndani kunavutia, mpaka ndani kwenye sinaona hata mazingira na nini, so vinywaji fulani vya amazing, vinywaji fulani hivi ukiangalia ni za gharama, lakini I mean kwa hapa huwezi kukosa na pia unaweza wa kuvipata, unaona, japo sio siwezi kuvitaja kwa majina kwa sababu mi I'm not drink any alcohol because I'm a Muslim. Yes.
Okay, tunajua unaimba Harmorapa. Chafua kidogo kwa watazamaji wako wanaokuona wa Arusha, mashabiki zako Unajua kwamba tuko na Baba Husna Harmorapa.
It's not mbona you talk about Baba, you call Baba Husna. So me, I'm with so many daughters, najua, so like Husna is a part of my daughter and etc. Najua, so yeah, of course, ila you today you yani kwamba umekuwa mtu ambaye una ask sana about Baba Husna, Baba Husna.
Lakini ndo Husna ndo mtu ambao sasa hivi ana trend na ulimposti mwenyewe.
Mimi
Mtu akiingia kwenye account yako pale, first of all picha ambayo atakutana nayo mtoto wako ni Husna.
yani kama anaweza akakutana nani huyu kiface account yangu yani.
Mimi juzi jana nimeingia pia nika screenshot nayo kwenye simu yangu, hata nikuonyesha sasa hivi.
Hebu ni prove basi.
Wewe mwanangu, nipe begi langu nimuonyeshe picha ya mwanae Husna.
Ni prove kwanza hiyo maana mimi I don't remember because unajua so many things can be to post me in social network, my social network every day, so kwa I don't remember when to post that post, bro. Yeah.
Kwa kumalizia, unaambia nini mashabiki zako wa Arusha?
Mashabiki zangu wa Arusha, because I love you so, na kingine cha kuambia zaidi, so unajua nikizungumzia naweza nikaambia tu chimbo jipya, chimbo amazing, unajua hata ukija yani wewe unajiona hata kwenye ukuta tu, unajua hata ile rangi ambazo wamepiga kwenye eneo wewe mwenyewe unajiona kabisa, kumbe niko soft yani, unajua zao niko bad, lakini kwamba eneo lenyewe linavutia.
Shombe shombe.
Kwa hiyo ni eneo fulani ambayo linavutia, eneo kali ambao hata mandhari ni ya kisasa, ni ukija ndani unaona mwenyewe. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Arusha, na sio Arusha tu pekee, duniani kote. Yes, unajua Arusha ni mji wenu fulani hivyo wa kitalii. Kwa hiyo hata watalii wanapokuja pia wanaweza kauliza where is a good place where to enjoy, where hata kwa hiyo waje tu hapa Arusha pazuri, inakuwa better than yani wataenjoy zaidi ya vivi ambapo wanaweza kaenda sehemu nyingine, si unajua kwa sababu sehemu zingine sometimes Chuga stani changanyikeni, afu Chuga stani si unajuaga ile unaweza kalangeta. Kwa hiyo hapo usalama upo, ulinzi wa kutosha nini, bebe zipo za kutosha, watoto wazuri watakuhudumia, yani kuanzia kwenye vyakula mpaka kwenye vinywaji, unaona. Kwa hiyo full security ni ile 24 hours. Kwa hiyo hamna ile kwamba unaweza, unajua kuna watu wengine wanakuwaga na mado yao ya kutosha nini, wanakuwa na wasiwasi, wanaanza naingia wapi. Unaweza ukaingia sehemu afu unakuta ile unakaa kwa wasiwasi. Kwa hiyo nikizungumzia Arusha pazuri, hauwezi kukaa kwa wasiwasi, unakaa kwa amani, utulivu na nini, unaenjoy kama uko na mtu wako, uko na wana, uko na tagi, unajua zile, uko na family. Unajua unapokuwa na family sometimes baba, mama, watoto. Kwa hiyo unakuta saa watoto kama sehemu ambayo kuna disturbance fulani, watoto hawezi kuja, hawezi kukaa. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo watu wote wanaruhusiwa, unaona. Yes, kwa hiyo it's a good place. I'm talking about is a good place Arusha pazuri. So nothing, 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 so many things here. Wache hayo machakachaka fulani, unajua kuna machaka fulani ukitimba ni na hii ni Chuga yenu na yani I know Chuga because Chuga ni everybody ambaye yuko out of Chuga anajua kwamba Chuga, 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 lakini Chuga hii hapa kwetu pazuri, hapa pazuri inakuwa ile different na Chuga as a place yani. Yeah.
Nakubali mwanangu.
Blessing, blessing for love. Nimeipenda sana Chuga Arusha pazuri because so that is so nice yani. It's so well, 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 more than more.
Hizi hapa nipe zangu tano kama za Yanga au sio? Au ni Simba?
Ah, mimi ni Simba damu hata kama.
Nakubali, poleni bana.
Pole ni nini simu? Kwani si lazima unajua kwenye mambo hayo lazima patikane mshindi mmoja for one day, afu kesho unashangaa na sisi tunapiga hata goli 10, 20.
Au sio? Nakubali.
Au timu kama wachezaji 11 kwa unaweza tukapiga sio hata goli 11, kila mmoja mchezaji akawa na goli lake. Kwa hiyo ni mchezo tu, kwa hiyo lazima mshindi apatikane, au sio?
Poa poa.
Kwa sababu nakumbuka hata I remember but yesterday hapa Arusha pazuri palikuwa watu wako so funny huku wanashangilia mpira kwa sababu kila pembe nini unaangalia TV, unaangalia tu, unaamua tu nikae upande upi, nigeukie TV ipi, nikae hivi nigeukie hii, unajua ile. Kwa hiyo ni sehemu fulani hivi yani, au sio?
Nakubali mwanangu, big time, big time, big time. Bana, usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Yo.
Bana, niko Arusha pazuri, niko na Baba Husna Harmorapa. Anakuambia yeye ni Simba kindakindaki. Mechi inayokuja ya Simba na Yanga, Yanga wanapiga goli 10 bana. Bana, hii ni Arusha pazuri, ni maeneo ya Ngusero mwisho wa house.